Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch. Wanamcheka Tanasha Donna Oketch kwamba Tanasha kwenye show zake zote anapoenda kupiga show sehemu, kila sehemu, kila mahali atakapoitwa, wimbo ambao anaupiga ni wimbo wa Gere wa kwake pamoja na Diamond Platnumz, na hana nyimbo yoyote ambayo watu wanaielewa. Yaani hana wimbo ambao akiuimba watakujua kwamba hapa ni Tanasha Donna Oketch. Lazima aimbe wimbo ambao aliimba na Diamond Platnumz ambao ndo, yani ni kama vile kitambulisho. Lakini sio mbaya kwa sababu hata pia msanii mara nyingi huwa ana perform nyimbo ambazo zime trend, yani zimeenda mbali, zimefika, zimeenda, zimesikilizwa na watu wengi, watu wanazifahamu, ndio mtu anakuwa anaimba. Huwezi kwenda kuimba nyimbo ambayo haijulikani afu ukategemea kuna watu wataitikia, wataimba na wewe, maana yake unakuwa unajisumbua. Kwa hiyo Tanasha kuwa anaimba wimbo wake huu wa Gere ni kwa sababu ni wimbo ambao ulienda mbali, wimbo ulifanya vizuri. Kwa hiyo akasema kwamba huu ndio atakuwa anautumia kwenye show. Sasa Team Zari wenyewe wanakuwa wanahisi kama vile hana nyimbo ambayo ni kali tofauti na ile. Of course inawezekana ni hivyo, mpaka sasa hivi sidhani kama Tanasha tena na ngoma ambayo ni kali kama Gere ambayo ilitoa na Diamond Platnumz. Ni ngoma ambayo ni kali, ni kali tena ni kali sana. Ndio maana kila shows huwa anaamua kuipigia kwenye jukwaa, anaimba vitu kama hivyo. Na Team Zari wenyewe wamekuja kuposti video hiyo ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa jukwani na akiwa anaimba hiyo ngoma, na kuja kusema kwamba hiyo ndo ngoma yake pendwa. Tanasha Donna Oketch, hiyo ndo ngoma yake pendwa. Hebu tuangalie kwanza video watu wakiwa wanaimba naye, alafu je tuone wanasema nini tena hawa wana. Kama kuangalia, wakaja kusema kwamba du, aisee, mmesikia sasa ngoma yake pendwa huyu mwanamke wenu, mmeisikia ngoma yake pendwa. Sio mbaya, mimi kama nilivyosema, kwa sababu ni wimbo wake, ni wimbo wake, na kwa kama ni show lazima atakuwa anafanyia. Ni alimshirikisha Mondi, maana Tanasha Donna Oketch featuring Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndo wanauelewa sana, wanaona Gere vitu kama hivyo, na nyie mnaona Gere pia. Wasa kwamba she's and her cheerleaders, I will post this till Jesus Christ comes. Jamani, this is a lifetime achievement. Huu wimbo atautumia na atauimba mpaka mwisho wa kiyama. Yani hanaga wimbo mwingine. Alafu yeye akaja akacheka sana. Wanasema kwamba it's the only one song who lyrics we know. Hakuna wimbo mwingine ambao tunaifahamu zaidi ya hii. Ndio maana kila siku anakuwa anaimba hii hii. Hajawahi kutoa ngoma nyingine ambayo ikaeleweka kwa watu. Wanasema kwamba Bia Diamond, she the nothing I say. Sai hata tushamsahau maskini. Yani hajulikani kabisa, tumeshamsahau na hata sijui asivi maisha yake yapoje. Inabidi atumie wimbo ambao aliimba na Diamond ili kuweza kuweka mambo sawa jamani. Pori aliyataka mwenyewe kujifalagua kote na kusema kwamba hataki kuwa na Mondi. Jamani, haya mambo haya. Wanasema kwamba Bia Diamond tungekuwa tumeshamsahau. Wanasema kwamba DJ akizima tu kwisha habari. Yaani papa ni mshenzi hadi leo amekataa kuweka huu wimbo kwenye YouTube channel ya Mama NJ. Mambo ni moto sana. Anatamani wimbo huu ndo autumie kupush maisha yake ya mziki, lakini papa alishakataa kabisa kuuweka. Hali kwake ni mbaya sana. Wanasema kwamba hii ndo hit song pekee ambayo anaitumia Tanasha Donna Oketch kila sehemu. Yaani hawezi kupiga show bila kuimba huu wimbo. Yaani ni aibu mtupu, hana nyimbo nyingine. Kwani toka ametoa hii ngoma Gere aisha kutoa nyimbo nyingine tena jamani? Mbona mimi sijui? Team Tanasha mnadharau, Team Zari mnadharau sana. Kwa hiyo toka ametoka ameshatoa nyimbo nyingi sana, kuna sawa, kuna nyingi sana mpaka sasa hivi na wimbo wa mwisho akatoa juzi hapo, Mood, vitu kama hivyo. Lakini Team Zari wanasema kwamba toka ametoka kwa Diamond hajatoa ngoma nyingine tofauti na hiyo Gere. Ndio maana kila sehemu alipo anaitumia hiyo kwenye show zake. Ni kwa sababu ni ngoma ambayo ni kali, ni ngoma ambayo inapendwa, ni ngoma ambayo ilienda mbali zaidi. Inabidi uweze ukapigia unaimba sawa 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 ni sawa, wanaielewa. Lakini sasa kuna nyimbo ambayo ni kali zaidi ambayo watu wanatamani kwenye show yako uipige. Kwa kiasi kwamba usipoipiga hiyo ngoma watajisikia vibaya mashabiki zako, mbona hujapiga Gere, vitu kama hivyo. Lakini Team Tanasha wenyewe, Team Zari wanasema kwamba hana nyimbo nyingine. Wanasema kwamba Ni nzuri pia, lakini jamani acheni kumwongea, ngoma yenyewe ni nzuri pia. Wanasema kwamba isee, kikweli Zari Nation wananichekesha sana kwamba hana ngoma nyingine toka ametoka kwa Diamond ambayo inajulikana zaidi ya hii. Kwa kweli ana hali ngumu sana. Sasa hiyo hali ngumu inatokea wapi jamani? Mbona kawaida jamani. Wanasema kwamba Diamond ashaga mkaushia kabisa, hataki shobo naye kabisa, na ashaga mwachia wimbo wake, na Diamond anaga time wa kuimba tena sehemu yoyote, na ashamwachia aimbe tu yeye maskini. Wanasema kwamba ngoma yenyewe ni kali jamani, tuacheni utani. Ndio maana ila sasa ndo mwimbaji hakuna. Okay, ngoma ni kali ila mwimbaji ndo hakuna jukwani. Kwa Tanasha akiwa jukwani pale na analialia, ni haimbi vizuri inavyotakiwa. Wanasema kweli mambo ni moto sana. Tanasha sasa hivi wala hana mpya kabisa, wala hana kitu kipya kabisa mtaani, hajulikani in short. Hajulikani kwa upande wako, lakini unaona watu wanamfahamu sana, wanamfuatilia. Wanasema kwamba welcome back my queen, wanasema kwamba acha nitafute maana jamani. Huyu mwanamke huyu alikimbia gari la mshahara, akaenda akarudi Kenya ambako sasa hivi bado anadhalilika, hana chochote ambacho anaweza akajivunia. Sana mtoto ana maisha yake. Unajua kama angekuwa mtu anaombaomba, labda unamuona Tanasha leo yuko huku anaomba misaada labda kwenye maredio, kwenye manini huko anaongea, ana shida. Lakini mnaona mtu anaishi maisha mazuri. Jana ameonekana yupo anakula bata zake huko kwenye mayachi, kwenye maboti huko anaendesha mafaiba manini. Mtu anakula maisha alafu mnasema kwamba eti ameshaishiwa. Hajui kwamba msaada, jamani nimeishiwa, mtoto hana nguo za kuvaa. Wasema acha tu maisha jamani. Wasema kwamba hakuna mtu namsubiri kama ese. Wasema kwamba amependeza ila jamani na anaimba, sema tu nyewe wenye wivu wenye wivu ndo unawasumbua, ila Tanasha anajua kuimba. Of course Tanasha ni mwimbaji. Tanasha ni mwimbaji. Kwa upande wangu ukichukua Hamisa ukamweka hapa afu kumchukua na Tanasha, Tanasha anaimba kuliko Hamisa Mobetto. Tanasha anaimba na anabadilika kulingana na wakati. Na sasa nakwambia anatoa EP yake inaitwa This Is Me, na EP yake hiyo itakapokuja itakuwa na sound tofauti tofauti, na anasema kwamba itabidi mnizoee tu kwa sound hizo tofauti tofauti, kwa sababu nimeamua kubadilika, kutafuta soko jingine, kutengeneza au kutafuta mashabiki wengine wapya zaidi hivyo. Kwa hiyo sound yake itabadilika kulingana na wakati. Huyo ni Tanasha Donna Oketch. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Zari Nation. Baada ya kupost hiyo show ya Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba hana nyimbo zingine za kuimba zaidi ya hiyo. Yaani siku zote ngoma yake anapoenda kila sehemu lazima aimbe tu hiyo hiyo ngoma ya yeye pamoja na Diamond Platnumz, hana kitu kingine, na Diamond ameshaamua kumkaushia. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kujiakishia na kupata zote msina tunapita nazo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.